Vijana muelewe hii klabu ina historia. Mkikaa mnapoandika andika vibaya Yanga, muweke heshima vizuri. Hii klabu ina historia kubwa, na sio uhuru tu wa Tanganyika, lakini hata uhuru wa Zambia. Wazee wetu viongozi wa zamani wa Zambia wa Young African walikwenda Zambia kuungana na chama cha UNIP, wakapeleka makomando kule, vijana wanaharakati kutoka Young Africans kwenda kuikomboa taifa la Zambia. Na ndio maana heshima ya uwanja wetu tumempa marehemu pale rais wa zamani wa Zambia Kenneth Kaunda. Wewe unakaa unataja tu Yanga, timu yangu kubwa, timu yangu wapi ukubwa unao wewe? Kubwa kuliko Young Africans.
Jamaa utoe gazeti.
Asante. Hii habari ya nani, mimi kuzungumzia watu wasiohusika na mpira kuja kuwa wasemaji wa mpira, mimi sidhani kama mimi mkubwa sana Sheikh Haji Manara kuanza kuzungumzia watu wengine nitajishusha sana. Nimetengeneza brand for long time. Halafu mimi nasemea brand kubwa ya Yanga iliyoundwa zaidi ya miaka 80 na nikae kwenye kiti hiki cha kifalme walichoniwekea Young Africans nijibizane na watu wa mtaani. Haji yuko beyond na mambo hayo. I'm sorry brother.
Ya, kuna swali la mwisho tumalize, muda kidogo umetukimbia. Umenyoosha mkono au umeshika simu? Ah, okay. Swali la mwisho
Nadhani maswali yamemalizika.
basi. Tunawashukuru sana jamani. Tunawakaribisha eh? Nani? Ah, basi ulikuwa wapi? Haya, karibu tumalize.
Samahani, samahani. Naitwa Ismail Kawambo kutoka Vala Sports. Naomba maoni yake Haji kakaangu kwamba yeye yupo kwenye mpira muda mrefu na Tanzania tulipata bahati ya kupata nafasi nne kuwakilisha nchi kimataifa.
Jamani, press haijaisha.
Kwa ushauri wako ama kwa mtazamo wako, nadhani tulikwama wapi na wakati mwingine tukipata fursa hii tuitumieje hasa kama ushauri kwa faida ya mpira wa Tanzania?
Mimi nadhani maswali mengine najua mimi naogopa kuna maswali kuyajibu inawezekana ikatafsirika tofauti. Lakini lazima tukiri tunahitaji kuinvest kwenye football very serious, sio investment za kichupli. Na mimi nataka kuambia kitu kimoja guys, wana Yanga nisikilizeni, wana Yanga, mafanikio ya klabu za kisasa zote ni zile zilizokubali uwekezaji very serious. Hakuna njia nyingine ya mkato. Football ya kisasa hakuna njia ya mkato, haipo, haipo. Kwa hiyo ili tuje kushinda hayo mataji lazima tuwekeze very serious. Sio kuwekeza kiujanja ujanja, unakuja tu umechukua kabati umeliweka. Weka mzigo kweli kweli, lete wachezaji kweli kweli, tengeneza mazingira mazuri, tutashinda bana. Jamani, Ahli wenyewe wanasema ile ni nchi ndani ya nchi. Al Ahli. Mimi napenda kuizungumzia kama ndio club bora Afrika na club kubwa na ndio bingwa current, ndio? Ahli wenyewe wanaita hii ni serikali ndani ya serikali ya Egypt. Yaani ukishuka kwenye taxi, dereva taxi atakuuliza kitu cha kwanza, wewe unapenda Al Ahli au? Kwa wewe lazima umjibu yes. Ukifahamu mchezo anataka kuacha njiani. Yaani ushafikia mahali ile klabu watu wamewekeza. Mamelodi kuna pesa imewekwa pale. Nilivyosikia haya maklabu makubwa yaliyoshinda na yamewekwa pesa, pesa kweli. Sio unasema tu, pesa unakaa nazo mwenyewe mfukoni. Hapa dakika mbili unakutana Facebook. Weka pesa kweli. Tutakuja kushinda ubingwa wa Afrika. Na nakuhakikishia jina la Yanga linaakisi na ubingwa wa Afrika. Sisi ni Young Africans na ubingwa wa kwanza wa Afrika nchi hii insha Allah utaletwa na Young Africans. Asanteni, tukutane kesho. Kesho nitafanya media tour, lakini nitawaambia jioni, watu wangu wataniambia wapi, lakini nadhani kuna mahali nitaanzia, lakini nitakuja siku mbili hizi tunataka kupush kidogo hii mechi. Hii sio mechi ya mchezo, nataka tusaidie vyombo vya habari tupush.
Waje kuona ladha pale. Tuwezi kuona mechi kubwa kama hii ya Yanga na Azam, alafu pale kuna watu 5,000 10,000. Mimi naamini wana Yanga wao hodari kuna mpirani. Hawahitaji hodari. Yaani ni kuwakumbusha tu kidogo. Hodari sana. Kwa hiyo mimi kazi iliyokuwa nayo hapa ni nyepesi. Yaani situmii nguvu nyingi, ndio maana unaona na nawiri, na nenepa, napendeza, situmii nguvu.
Unanenepa.
Nyinyi mshaona mimi natumia msuli siku hizi. Mnanisikia sikia kwenye maredio kila wakati. Aka Yanga maisha mepesi, wallahi raha Yanga, wallahi ya akhi. Asanteni.
Jamani, shukrani sana. Tutaendelea kupeana updates.
Oh, in! Wow.